Ni siku ya Ijumaa asubuhi ya leo ambapo ninaamini kwamba mtazamaji wangu umeweza na kuamka ukiwa tu salama. Mwenyezi Mungu amekulinda. Mwenyezi Mungu amekuwa upande wako. Mwenyezi Mungu pia ni asubuhi ambapo ninakukumbusha kwamba yuwakupenda. Mwenyezi Mungu yuwakutakia mema. Mwenyezi Mungu yuwakufikiria mema na kusudi lake juu ya maisha yako ni njema. Je, unazidi na kumtumainia? Basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweza na kuendelea na kunyunyiziwa hizo baraka na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Karibu sana ili tukaweza na kuendelea na kuinuliwa kiroho pamoja.
Mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Matumaini yangu ya kwamba siku ya leo umeamka vyema, Mungu amekulinda, ugali wa afya na bado uko mzima. Ninakuambia karibu katika neno la leo ili tukaweze kubarikiwa pamoja, nikijua ya kwamba neno hili litakujenga, litaweza kukuinua kiroho na hata hivyo kukusaidia katika maisha yako. Karibu katika neno na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru ni kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo. Asante ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye ananitazama. Bwana, ninaomba ili ukaweze kumbariki, ninaomba ili ukaweze kumuinua, ninaomba ili ukaweze kumsaidia na ukatembee pamoja naye. Wacha neema yako, wacha nguvu zako Mungu ishe milele zikaweze kuwa juu yake. Nisaidie niendapo kunena neno ili likaweze kuwa pia kwa msaada kwa mtazamaji. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tuomba na tukushukuru. Amina. Neno letu la siku tutalisoma katika kitabu cha Zaburi wa 91. Zaburi wa 91, nitasoma mstari wa kwanza nifike mstari wa 4. Mstari wa kwanza nifike mstari wa 4. Neno la Bwana linasoma hivi: Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome langu, moyo wangu nitakaye mtumainia. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya bawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Mtazamaji mpendwa, asubuhi ya leo tutanena juu ya faida ya kukaa katika uvuli wa Bwana, kukaa katika uvuli wa Bwana ama chini ya uvuli wake Bwana. Ninataka tuangazie juu ya uvuli ama ni kama chini ya paa lake Bwana. Na tunaambiwa ya kwamba aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi Mungu. Nataka ujue ya kwamba mtazamaji, Mungu aliye juu ama Bwana aliye juu hakika ndiye anatutengenezea uvuli, ndiye anatutengenezea na hata kile ambacho kinakutulinda kila wakati. Na kama tutaweza kukaa chini ya paa lake, kunayo mambo ambayo tutaweza kuyapokea. Kunayo mambo ambayo ametuandalia huyu Mungu, kwa maana tunapokaa chini yake, tunapokumbali ili akaweze kutufunika, tunapokumbali ili akaweze kutulinda, tunapokumbali ili akaweze kutuongoza, kunayo mambo ambayo yatatokana na hili jambo. Jambo la kwanza ni kwamba Bwana ndiye kimbilio na ngome kwa wote ambao wanakaa ndani yake. Kwa wote ambao wanakaa ndani yake tumeambiwa kwamba ndiye kimbilio, kwa maana anasema ya kwamba nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumainia. Hakika kwa wote ambao wanakaa chini ya uvuli wa Bwana, amekuwa kama kimbilio yao wakati wa shida, wakati wa dhiki, wakati wa shaka, wakati ambapo tunapitia magonjwa, wakati ambapo tunapitia na hata changamoto za kimaisha, anakuwa kimbilio letu, kwa maana tunajua kwamba hatuna msaada mwingine katika maisha haya ambayo tunayoishi. Kwa wote ambao wanamtumainia huyu Mungu, kwa wote ambao wanaishi ndani yake, hakika amekuwa kimbilio yao.
Wakati ule ambao kwa mfano mtoto akiwa na shida, tunaona ya kwamba anakimbia mahali kuna baba, anakimbia mahali kuna mama, anakimbia mahali kuna yule ambaye ako karibu ili akaweze kumsaidia. Na hata hivyo, hata sisi kama Wakristo, sisi kama watumishi wa Mungu, ndivyo ilivyo hata kwetu. Kimbilio letu ni ndiye Mungu aliye juu mbinguni. Kimbilio letu ni Bwana aliye juu mbinguni. Na kama tutaweza kukaa ndani yake, tutakapofungua macho tukiwa na shida, tunaelekeza macho yetu kwake, tunaelekeza na hata mioyo yetu kwake, kwa maana he is the only hope, he is the only rock, our rock of hope that Lord has meant for us. Tunajua ya kwamba ndiye kimbilio letu. Je, unajua ya kwamba ukiishi ndani yake hakuna jambo ambalo utalikosa? Kwa maana kama ni shida ambayo uko nayo, unamtazamia huyu Mungu, unamtazamia huyu Bwana, kwa maana umekaa chini yake. Namba 2, tunaambiwa kwamba wanaokaa chini yake wataokolewa kutoka kwa mitego ya adui zao. Hakika ametuahidi ya kwamba atatuondoa katika mitego ya wawindaji. Ni kweli ya kwamba kuna mitego ambayo mingi imewekwa mbele yetu. Kuna mitego ambayo tumetegewa na maadui zetu. Wanajaribu kila siku, kila kuchao, wanajaribu ili wakaweze kutunasa. Lakini kama tutakaa chini ya paa la Bwana, kama tutakaa chini ya uvuli wake Bwana, hakika na hata wakituwinda mchana na usiku, na hata wakijaribu kutunyemelea, na hata wakijaribu na hata kutuwekea mitego, hawataweza kutushika. Kwa maana kimbilio letu ni Bwana. Kwa maana aliye juu yetu ni tofauti. Kwa maana aliye juu yetu ni Mungu aliye juu, aliye Mwenyezi, Mungu wa kweli. Ataweza kutupigania, ataweza kutuondolea mitego yote ambayo tumetegewa na yule mwovu shetani. Tunaambiwa ya kwamba hata hivyo pia Bwana atawafunika kwa manyoya yake. He is our security. Atatufunika kwa manyoya yake. Ataweza kutufanya kuwa sisi ni kama tuko chini yake, kama watoto wake. Anatulinda kama vile kuku analinda na hata wale vifaranga anawafunika na mbawa zake. Hivyo ndivyo Bwana alivyo, anatufunika na manyoya yake, na hata kumbali ili tukaweze kushikwa na shida, hataweza kukumbali tukaweze kushikwa na hata na yule mwovu shetani, kwa maana tuko chini yake. Hata hivyo pia atakuwa mwaminifu. Tukiwa waaminifu kwa Bwana, yeye atakuwa kama ngao kwetu, atatulinda pande zote. Mtazamaji, elewa huyu Mungu, elewa huyu Bwana, na ukae chini yake, kaa chini ya paa lake, na hakika ninajua ya kwamba ataweza kuwa nguzo lako, ataweza kuwa kama security, ataweza kama kuwa ngao. Na wakati ule ambao utakuwa na changamoto, wakati ambao utakuwa na shida, atakuwa kimbilio lako. Na hakika utasema ya kwamba Bwana ni msaada kwangu, Bwana ni kimbilio langu na ngome langu kila wakati. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake takatifu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana ni kwa sababu ya mtazamaji. Hakika neno lako limetufunza kwamba kuna faida ya kukaa chini ya paa lako na kukaa chini ya uvuli wako Bwana. Ninaomba Mungu ishe milele mwaka huu, hakika tuweze kukaa chini yako, kwa maana kunayo faida ya kukaa chini yako. Utakuwa kimbilio letu, utakuwa kama mwanga, utakuwa kama security, na utakuwa mwaminifu kwetu na ngao katika maisha yetu. Bwana, saidia mtazamaji, mbariki na muonekanie, na wacha Mtakatifu akakufanye wewe kuwa kama uvuli wake juu ya maisha yake. Asante Bwana, kwa maana utaweza kuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Faida ya kukaa katika uvuli wa Bwana. Hakika tukikaa katika uvuli wa Bwana tutakuwa na ulinzi ambao ni bora. Mwenyezi Mungu ataendelea na kutulinda. Mwenyezi Mungu atazidi na kutupigania kila wakati. Mwenyezi Mungu atasimama ni kwa sababu yetu, kwa sababu yako mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Yaani utaweza hata na kuokolewa kutoka kwa adui zako. Si tuendelee tu na kumtegemea huyo Mwenyezi Mungu, tuzidi na kusimama imara na matumaini yetu, tuzidi na kuyaweka pale pale, ili akazidi na kusimama ni kwa sababu yetu, akazidi na kutupigania kila wakati, na akaendelea na kutufunika.
Yaani kutuvunika tu na kutulinda, tukikaa yani katika uvuli wake na tukimtegemea yeye peke yake. Tegemeo letu likawe kwa huyo tu ambaye yuatulinda kila wakati na yuwatupenda. Ninakutakia wakati mwema, na pia kwa ndugu zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akawabariki. Na popote pale wewe mtazamaji wangu mwingine utashinda ukiwa, Mwenyezi Mungu akutangulie, Mwenyezi Mungu na akulinde. Na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.